My name is Ken Kits, ama Kennedy Mureithi, na leo nimekuja hapa kuona ex wangu, nimemuita hapa leo anaitwa Salma. Nataka kuona kama nitapata jiko tena wazee. Ndio maana nikakuja hapa leo.
Mambo zenu, naitwa Salma Ali, jina lingine naitwa Salma Malkia. Nimekuja hapa kumuona Ken Kits. Ameniitia mambo ya relationship I think. Yeah.
Mambo?
Poa.
Nashukuru umekuja. Nilikuwa nimekuita hapa kwa sababu unajua vile tumekuwa, hatujakuwa vizuri kutoka tuache kuongea kitu mwezi mmoja uliopita. Nikaamua nikuite hapa na nashukuru umekuja juu nilikuwa nataka tuongee tuone kama tunaweza rudiana tu resolve mambo yetu.
Tuongee. Sawa, nakusikiza.
So umekuwaje?
Niko poa, kwani unaonaje?
Unakaa vizuri?
Kawaida yangu.
So hizo siku zote umekuwa ukifanya nini? Unajua kutoka tupoteane umekuwa kitambo sijakuwa nikikuona.
Nilikuwa Coast. Nilikuja huku juzi juzi.
Okay. Umefuata nini?
Si niko na issue zangu kama kawaida.
Okay.
Ama after nimekuja huku ndo ukaanza kunitafuta tafuta.
Hapana, nilikuwa na mpango wa kukutafuta kutoka kitambo.
Kwa hiyo nisingekuja usingenitafuta.
Nilikuwa nikutafute kutoka kitambo, wakati ndio umefika sasa hivi nikaamua nikutafute ndio tuongee. Unajua tulitoka tu bila hata bye, sijui ulienda mbona. Unaona? Sijui mwenye ulikuwa ukisema kuhusu, sijui hata alikuwa ni nani, stori zako nilikuwa sizielewi. Sasa nikakuita hapa ndo tuongee at least nipate ile kujua kuliendaje.
Sawa, anza kuniekelea. Nilikuwa nikiongelea nani?
So ulikuwa unaniambia sijui stori za yule dem, sijui kuna dem ulikuwa unasema uliniona naye. Najaribu kueleza nilikuwa shoot, lakini huwezi jua, na unajua kazi yangu tu.
Kazi ya kushikana shikana ama?
Kazi yangu si unajua, kazi yangu ni art. Mimi ni msanii, so nikienda na mademu huko nje haimaanishi ati nawataka.
Ngoja. Kwa hiyo umeniita hapa kwanza kunikumbusha tena vile ulivyoshikana shikana na hao wasichana wako, si ndio?
Nimekuita tuongee, sijakuita tubishane.
Kwa hiyo tuongelee wasichana wako vile ambavyo ulikuwa mwashikana shikana, unikumbushe tena huo ujinga wako.
Si unajua nimekuita ndo turejelee penye tuliachia. Si unajua penye tuliachia, tuliacha kama tuliachana vibaya. Sasa nilikuwa naomba turudi tuongee, tuelezane, kila mtu aelewe side yake ya story, kwa sababu pia wewe nilikuwa na issue zangu na wewe, lakini wewe ukaruka kwa kwanza ukaamua uende bila hata kuongea. Sasa ndo nikakuita hapa leo.
Wewe mwenyewe wajua kama siongei sana. Hivyo vitu ulivyofanya vyote. Kwa hiyo ulikuwa tarajia tu mimi niendelee kubaki, nisiende.
Lakini si ungevumilia kwanza unisikize, mbona hukutaka kunisikiza lakini? Wewe ulitoka tu ukakimbia ukaenda. Kwa nini?
Ingebidi.
Hivyo unajua wapenzi vile wanafanya, mkikosea mnaongea, mnaketi chini, mnaelekezana, kila mtu anajua alikosea wapi.
Haukutaka tuongee, hasira hailali. Yako imebaki mwezi mzima, imelala miezi nani mwezi mzima, waenda mwezi wa pili na nisingekuja huku usingenitafuta.
Nilikuwa najua tu utakuja kwa sababu nilikuwa najua bado unanipenda.
Kwa hiyo wewe wadhani ninakufuata wewe?
Sinajua unanipenda ama bado ama uliacha kunipenda.
Ngoja, wewe wadhani mimi ninakuja huku Nairobi kukufuata wewe?
Sijui umekuja Nairobi kufanya nini, lakini hata kama ungekuwa Mombasa bado ningekuita kutoka Mombasa uje hapa.
Sawa, ongea, nakusikia.
Aya, sasa mbona unanipatia attitude na hata hatujaanza kuongea?
Si attitude.
Ni nini basi?
Wewe wadhani mimi nina furaha sana ama nina raha sana kukuona hivi? Si eti niko na raha, nisingeambiwa na Maureen nisingefika hapa.
Uje
Nisingebembelezwa na kina Kashi nisingefika. Vile tu kina Kashi ndo ameniambia nije hapa. Isingekuwa kina Kashi na kina Husna nisingefika hapa.
au mabeshte wako tayari wao ndio ulikuwa unaishi na wao. Ulikuwa unasema sijui mimi na mabeshte wako tunaenda shoot tunafanya nini? Mabeshte wako pia unawashuku.
Lazima niwashuku.
Mbona washuku na ni mabeshte wako si unawajua?
Sikiza. Beshte ni beshte. Mimi ndo mpenzi wako, mbona uconcentrate sana na rafiki yangu kuniliko?
Sasa nikuulize, kama ile siku tulienda out tukaenda na mabeshte wako, ulikuwa unataka nisiongeleshe na tunashindana nawe kila siku?
Sikiza, sijakukataza usiwaongeleshe, lakini mbona uconcentrate na wao sana? Niko hapo lakini shem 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 ya nini? Shem sana.
Sasa si wao pia wao wenyewe ungewaambia, unajua mabeshte wako pia unafaa unawaambia kuna limits. Juu mimi sina story na wao sana. Lakini ukiwaleta pale siwezi kaa tu hivi bila kuwaongelesha, unajua. Itakaa rude.
Sikiza, mimi mwenyewe huwa mara nyingi naenda mahali na wewe, lakini nikifika huko si concentrate sana na marafiki zako. Na concentrate na wewe kwa sababu wewe ndo nakudate. Si date marafiki zako. Wewe ukifika pale ukiona Kashi, ukiona Husna, ukiona nani, kazi ni kuconcentrate na wao, hata haunipi shughuli, alafu tena wataka mimi niwe na furaha, niwe na furaha gani?
Lakini kitu moja, sikiza Salma kwanza nikwambie kitu kimoja.
Nafurahia nini?
Unajua kuna tofauti ya Ken na Ken Kids. Ken Kids ni msanii ako huko nje, Ken ni mimi mpenzi wako. Sasa kama niko pale nje lazima nikuwe kioo cha jamii, lazima nikuwe mimi, niko na image tofauti na nikiwa na wewe. Kwa hivyo niko pale nje mimi ni mtu wa watu.
Bro,
Maanake wale watu nawategemea.